Sasa Sheikh Mwakidudu, kuna haya maisha tunaishi nayo sasa hivi eh? Kuna hawa wanawake wetu wa Kiislamu wengine wanasuka nywele zile za kuongeza za makonge na kuna wengine wanabandika eh.
Na Bandika, nywele bandika zile.
Na kuna wengine wanasuka nywele za rasta lakini wana zao za kimaumbile.
Naam.
Sasa katika hali hii shekhe, hebu toa hii elimu watu waelewe kwamba je, imeruhusiwa hii
Sisi tukizungumza tutatoa maneno ima Qur'ani au hadithi au maneno ya wanazuoni.
au hadithi? Naam, naam,
Ndio Ahlu Sunna wal Jamaa wanachukua dalili zao hapa, si maneno yetu.
Kweli.
Hatuna fatwa sisi. Nywele za kubandika asili yake zimekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, laana Allahu alwasila walmustawsila.
Zimekatazwa. Oh, salam. Naam, kweli.
Ni ndefu hadithi, tukome hapa tunataka. Mwenyezi Mungu amemlani mwanamke mwenye kuunga nywele, ndio kazi yake kuziongeza, walmustawsila, na mwenye kutaka kuongezwa hizo nywele.
Konge zile sio za konge. Naam,
Kwa hivyo hapa kuna fa'il na maf'ul.
naam,
Fa'il ni yule aliyefanya mwenzake na maf'ul ni yule ambaye kwamba anafanya, wote wamelaniwa.
naam, naam,
Sasa hii ndio asili yake. Kwa hivyo nywele za kubandika zimekatazwa.
naam,
Sasa ndio tukasema sisi katika ikhtilafu hatuingii sana, kwa sababu tunataka kuwapa watu maneno ya kutumia.
naam, naam,
Hapa kuna ikhtilafu, wanachuoni wamekhtalifiana, wakasema hapa kuna wanachuoni wengine wakasema nywele za kubandika kuna baadhi zinafaa.
ziko. Naam,
Zipi? Mfano ni uzi.
naam,
Msichana ana nywele zake alafu kachukuliwa uzi wa rangi yoyote, yellow, red, kijani, ukafungwa na zile nywele.
naam, naam,
Kuna baadhi ya wanachuoni wakasema hizo hazina neno kwa sababu sio nywele.
naam,
Asili ya kukatazwa ni kwamba Mtume alikataza nywele zingine kwa sababu ya udanganyifu, ya kwamba amedanganya kwamba ana nywele ndefu, kumbe si nywele ndefu, Kumbe ni ukonde.
naam, udanganyifu, kumbe kumbe ni ukonge.
Kwa hivyo wanachuoni wengine wakatoka na hapo, lakini mashekhe yetu wakubwa kina Ibn Baz na wengineo wakasema la, tubakie katika asili ya hadithi ya kwamba asiongeze, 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 basi ni rangi yoyote, ni uzi nini namna hiyo,
Hadithi. Kwa hivyo zile nywele haziruhusiwi,
haziruhusiwi za kubandika.
na tufanye ni mwanamke lakini mwenyewe ameamua tu kusonga rasta nywele zake mwenyewe zikimaumbile.
Naam, yani amezibembeleza, amezikuza mpaka zikakua, sasa anazifanya rasta.
Je, mpaka zikakuwa naam,
Nafikiri mwanamke sheria haitomwingilia kwa sababu ni haki yake kusuka. Mwanamke ni haki yake kusuka.
Lakini kwa mwanaume hairuhusiwi.
Hapo sasa swali lingine, je, kwa mwanamume rasta kwa mwanamume hakuna.
Je, kwa mwanamume
Kwa nini?
bado kusuka?
Itakuwa amesuka.
Naam,
Pili, sio madhhabi ya Muislamu.
kweli.
Rasta ni madhhabi ya watu wenyewe, wakifanya hivyo kwao ni naam, kwao ni dole
Naam, wana mambo yao. Kwa hivyo kwa mwanamke zile zake zifupa ni sawa, lakini zake zikimaumbile, lakini mwanamume ndiye amekatazwa kwa sababu kule kusonga kusokota kule, kwa hivyo hairuhusiwi.
za maumbile. Mwanamume kusonga. Kuna watu wengine wanakuambia kuna hadithi ya Mtume, Mtume alikuwa akifunga mashungi yale manne.
Naam,
Kwa hivyo hapa ndio anatoa dalili kwamba Mtume mbona alikuwa akifunga na sisi twafunga hivyo, tofauti.
kufunga kusuka
Sasa ile mashungi Mtume akiyafanya manne kwa sababu nywele zake ndefu, ili zisimpe tabu katika kutembea, katika kutawadha na nini. Sasa mashungi manne kuyafunga ni tofauti na rasta, tofauti kabisa na rasta.
na kufunga na kusokota na tukiongeza hapa shekhe, kabla hatujahama, ni kwamba kwa wakati mwanamke amekufa, lakini na nywele za kuongeza za ukonge ameshafariki.
Kwa hivyo naam, naam, naam.
Je, huku unasema zikatwe ama zinazo?
Kwa hivyo ni Muislamu lakini ameamua kuongeza nywele, kwa hivyo amefanya maasi.
Muislamu nywele, lakini amepata naam,
Sheria ni kwamba atazikwa nazo, si alichagua hivyo.
ni maisha yake,
Maisha yake mwenyewe atazikwa nazo. Hata sisi nafikiri mwanamke akifa huwa hanyolewi, mume akifa hanyolewi, anazikwa nao.
anyelewi kama ana msondo wake wanaume
Ndio sababu kidevu kama umekufa na kidevu chako unazikwa na kidevu chako, na nywele zako unazikwa na nywele zako,
eh, nywele zako eh. Kwa hivyo ile rasta kama ni mwanamume aliyekufa na nywele zake vile vile, haina haja kumpatua na kuanza kunyoa na mwanamke vile vile.
unazikwa na nywele zake. Mwenyewe alikuwa akipenda hivyo eti akaamke siku ya Kiyama na rasta zake.
Naam, haya, na naona kwamba tushafikisha tena message shekhe.
Message imefika.
Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran, assalamu alaikum.